Kusitisha mchakato wa kung'atuliwa kwa gavana wa Taita Granton Samboja. Kamati maalum ya Seneti inayoongozwa na Seneta wa Embu Njeru Ndwiga inadai kuwa gavana Granton Samboja amekosa kuheshimu mamlaka ya kamati hiyo na hivyo basi wataendelea na mchakato wa kumng'atua afisini. Gavana huyo hakujitokeza mbele ya kamati hiyo na badala yake akamtuma wakili wake Nelson Havi kumwakilisha.
Juhudi za gavana wa Taita Taveta Granton Samboja za kuzuia kamati maalum ya Seneti kuchunguza sababu zilizotolewa na wawakilishi wodi wa kaunti hiyo kutaka afutwe kazi zimegonga mwamba hii leo. Hii ni baada ya kamati maalum ya Seneti iliyoteuliwa kuchunguza sababu zilizotolewa na wawakilishi wodi wa Taita Taveta kutaka Samboja afutwe kazi kuamua kuendelea na vikao vyake. Mwenyekiti wa kamati hiyo Seneta Njeru Ndwiga ametupilia mbali pingamizi za wakili Nelson Havi wa gavana Samboja kwa vikao hivyo visitishwe kwa msingi ya agizo la mahakama kuu.
Senators, ladies and gentlemen, the committee takes cognizance of Rule 10, Part 2 of the fifth schedule to the Senate Standing Orders, which provides that where the County Assembly or the Governor chooses not to appear before the committee, that fact shall be recorded by the committee, and the committee shall proceed with its investigation without further reference to the Assembly or the Governor.
Wakili Havi alikuwa ameiambia kamati hiyo kwamba sheria za bunge la Seneti hazikupaswa kushughulikiwa kwa sababu ya agizo la mahakama lililotolewa na Jaji Weldon Korir Oktoba tarehe 17 kukomesha vikao vya kusikizwa kwa madai dhidi ya gavana Samboja.
Sub judice, in the manner understood in the practice of law, is that where a matter is pending before a court of law, no other individual should deliberate upon it with a view to arriving at an outcome either similar or dissimilar to the outcome intended by a court of law.
Wakili huyo alisema kuwa bunge la kaunti ya Taita Taveta lilipitisha hoja ya kumuondoa Samboja mamlakani bila kumpatia nafasi ya kujitetea wala kumfahamisha kuhusu mashtaka dhidi yake. Miongoni mwa sababu za kumuondoa gavana Samboja afisini, matumizi mabaya ya mamlaka, ubadhirifu wa fedha za kaunti kinyume na sheria na kuwa na matamshi ya uchochezi. Kamati ya Seneti ya wanachama 11 sasa imesalia na siku 9 kushughulikia suala hilo kabla ya kuandaa ripoti yake yenye mapendekezo ya kuunga mkono au kupinga madai yaliyomo katika hoja iliyopitishwa na madiwani wa Taita Taveta wiki jana. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.